ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ambayo risala hal yajuzu lilmuhdithi dhikrullahi wa qira'atu alquran wa massu almushafi, ambayo imeandikwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i. Jana tuliona aqwali za wanachuoni kuhusiana na jambo hilo katika al-far'u thalith. Kisha Sheikh akataja maneno ya Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika karatasi nambari 14, akasema qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, amesema Ibn al-Qayyim katika kitabu chake A'lamul Muwaqqi'in juzuu ya 3 karatasi ya 23, anasema rahimahullahu ta'ala, jawazu qira'ati al-Qur'an lilhaidhi, kufaa kusoma Qur'an kwa yule mwenye hedhi. Kisha akaendelea na maneno, kisha akasema wa hadha madhhabu Malik, na hii ndiyo madhhabi ya Imam Malik, wa ihda riwayatayn an Ahmada, na moja wa ihda riwayatayn, na moja kati ya riwaya mbili, an Ahmada, kutoka kwa Imam Ahmad. Manake al-Imam Ahmad katika jambo hilo ana riwaya mbili, ana riwaya ambayo anasema inafaa na kuna riwaya nyingine anasema haifai. Kadhalika anasema wa ahadi qawli Shafi'i, na ni moja katika kauli za mbili za Imam Shafi'i. Manake Imam Shafi'i ana kauli mbili katika hilo. Wan nabiy sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yamna alhaidha min alquran, hakumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamna, hakumzuia alhaid, yule mwenye hedhi, min alquran, kusoma Quran. Manake hakuna hadithi yoyote sahihun sarihun, hadithi yote sahihi ambayo iko wazi yenye kuelezea kwa haifai kusoma Qur'an yule mwenye hedhi. Anasema al-Imam Ibn Qayyim. Warajihu, na kauli ambayo yenye nguvu zaidi fi mas'ala, katika masala haya, huwa jawazu qira'ati al-Qur'an, ni kufaa kusoma Qur'an liljunubi, kwa yule mwenye janaba, walhaidhi, na mwenye hedhi, wanufasa, na wale ambao wana damu ya nifas. Alif, akasema wa mimman jawaza alqira'ata liljunubi, na miongoni mwa wale ambao wamejuzisha, wamesema inafaa kusoma Qur'an kule mwenye janaba ni Ibn Abbas. Kwanza ni Ibn Abbas الصحابي الجليل حبر هذه الأمة، وابن المسيب كذلك ابن المسيب، وعكرمة نا عكرمة، وداود نا داود الظاهري، وابن المنذر نا ابن المنذر، والطبري الإمام ابن جرير الطبري، ومالك الإمام مالك، وإبراهيم النخعي الإمام إبراهيم النخعي، وسعيد بن جبير سعيد بن جبير، وابن حزم الإمام ابن حزم.
Washaukani na al-Imam Shaukani, wal Albani kadhalika al-Imam al-Albani, wote hao wanasema inafaa kusoma Qur'an kwa yule mwenye janaba. Kadhalika wakatolea dalili zao, akasema wastadallu bima yali, wametolea dalili, wamefanya dalili bima yali, kwa haya yanofuata. Haya ndio waliofanya dalili. Ya kwanza hadithu Aisha, hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allaha ala kulli ahyanihi, akimtaja Allah katika wakati wake wote. Ahyanihi ay fi tuli hayatihi, katika uhai wake wote, yani katika wakati wake wote. Kwa hapa hakufanya istithna kwa mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa sehemu fulani ndio hakimtaja Allah. La, hadithi imekuja ni umum katika wakati wake wote. Wal Qur'an min afdali dhikr, na Qur'ani ndiyo dhikri bora zaidi. Walianna rasulallahi, na kwa hakika mjumbe wa Allah, kana ahyanan, ilikuwa muda mwingine yanamu, analala, wa huwa junubu, na hali ya kuwa yeye ni mwenye janaba, la yaghtasilu, haogi, hatta sabah, mpaka asubuhi. Haogi Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta sabah, mpaka asubuhi inafika. Wa kana la yanam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali illa ba'da an yaqra, isipokuwa baada ya kusoma sura Tabaraka. Akisoma sura Tabaraka ndo analala, lakini muda mwingine kwa akilala halali hali ya kuwa ani hajaoga, manake hajaoga janaba, lakini halali isipokuwa asome suratu Tabaraka. Wahaddana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sisi, ndio wahaddana ay wahathana, na ametuhimiza sisi an naqra ayatul kursi, tuisome ayatul kursi, wal muawwidhat, kadhalika na zile al muawwidhat. Anakusudia nini? Suratul Ikhlas, Suratul Falaq na Suratul Nas, hizo tatu tuzisome inda naum, wakati tunapotaka kulala tuzisome. Na hizi ni sura, ni aya, ni Qur'an. Fala tahrum qira'atu alquran liljunubi, wala hai haram kuisoma Qur'ani kwa yule mwenye janaba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha, anisema isipokuwa yule ambaye mwenye janaba asisome hizi, lakini hajabainisha. Akaendelea akasema, qala as-San'ani, amesema as-San'ani katika hadithi rakam 72, hadithi ya 72, akasema wal hadithu muqarrarun, hii hadithi tuliisoma hapo nyuma, na hadithi ni muqarrarun, ni yenye kuthibitisha, lil asli, katika asli, manake msingi, asli yake hadithi ni yenye kuonesha kuwa hakuna ubaya kusoma kwa yule mwenye janaba Qur'an. Wa huwa, nayo asli yenyewe, wa huwa dhikrullahi, ni kumtaja Allah, ala kulli hali, kumtaja Allah katika kila hali yoyote ile, min al ahwali, miongoni mwa hali zozote, wala hakuna mani, hakuna kizuizi katika jambo hilo. Wa huwa dhahirun, na hii hadithi ndio udhahiri fi umumi dhikr, katika kuenea dhikri utajo. Kwa ina maana dhikr inaingia pia Qur'an, bali al-Qur'an ndio afdalu dhikr, ndio dhikri bora zaidi. Na ikitajwa dhikr, Qur'an ndio ya mwanzo kabisa. Amefahamika? Fatadkhulu tilawatu al-Qur'an, inaingia kusoma Qur'an, walau kana junuban, hata kama mtu yuko katika janaba, inaingia Qur'an. Hiyo ya kwanza. Akasema nambari mbili, wa aurada al-Bukhari, ameweka Imam Bukhari athar ibn Abbas, ameileta Imam Bukhari athar ibn Abbas, aurada nile kuja nayo, maana kuiweka, ameileta, imefahamika, amekuja nayo, ameileta Imam Bukhari athar ibn Abbas, wa qad wasalahu, na ameiunganisha Ibn al-Mundhir, Ibn al-Mundhir kwa hakika ameunganisha bilafdhin, kwa lafdhi inayosema anna Ibn Abbas, kwa hakika Ibn Abbas kana yaqra'u waradahu, ilikuwa Ibn Abbas akisoma yani Uradi wake. Warad, yani uradi ni kile kitu ambacho mtu amejiwekea, kama zile nyiradi za asubuhi na jioni, ndio nyiradi. Kwa mtu amejiwekea waradi wake, mimi nasoma Qur'an hivi, ikifika wakati gani mimi nasoma Qur'an. Kwa anasema kwa kisoma Ibn Abbas waradi wake, wa huwa junubun, hali ya kuwa ni mwenye janaba. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar katika Fathul Bari juzuu ya kwanza karatasi ya 407 akasema al-ahsan, iliyo bora zaidi, ma qalahu, ni yale aliyosema Ibn Rashid, Ibn Rashid tabaan, hali ya kumfuata Ibn Battal, kumfuata al-Imam Ibn Battal wa ghairihi, na asiokuwa hao au asiokuwa yeye. Inna murad al-Bukhari, kwa hakika makusudio ya Imam Bukhari katika sahihi yake alistidlal ni kutolea dalili ala jawazi qiraati al-haid, juu ya kufaa kusoma yule mwenye hedhi, wal junub, na mwenye janaba, Qur'an, bi hadithi Aisha, kwa hadithi Aisha ambayo tumesoma juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Allah katika wakati wake wote. Walihadha, na kwa ajili hii, tamassaka al-Bukhari, al-Imam Bukhari ameshika msimamo. Tamassaka manake ameshikamana na msimamo, amepita mapito. Wa man qala bil jawaz, amepita mapito na wale ambao wamesema inafaa kusoma Qur'an mwenye janaba, amepita mapito hayo al-Imam Bukhari. Anaelezea nani? Ibn Hajar, ambaye naye pia ni mshafi, lakini anaelezea katika Fathul Bari alipokuwa akisherehesha Sahih al-Bukhari. Ghairuhu kat-Tabari, mwingineyo kama al-Imam at-Tabari amepita mapito hayo, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Mundhir, na Ibn al-Mundhir, wa Daud, na Daud, wote wamepita mapito hayo. Biumumi hadith, kwa ujumla wa hadithi iliyokuja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani, ilikuwa akimtaja Allah katika wakati wake wote. Hilo la ngapi? Ya pili. Ya tatu, wa min al-adilla, na katika dalili kuna dalili inaitwa al-bara'atul asliya katika masuala ya nini? Al-fiqhiyya, masuala ya usul. Maana yake al-bara'atul asliya, maana yake al-baraa ni ile kutakasika kiasili. Maana yake nini? Ai, maana yake anna al-asla fi al-ashya allati lam yarid fiha nassun bit-tahrim, kuwa hakika asli ya vitu ambavyo haijaja dalili ndani yake. Haya maelezo nimeandika, haijaja dalili ndani yake kwa uharamisha vitu hivyo, an takuna mubahatan, vinatakiwa viwe nini? Ni halali shar'an, kisheria, kwa sababu al-aslu fil ashya mubahan, asli katika vitu ni halali, au al-aslu fil ashya al-ibaha, ni halali, hatta tathbuta hirmatuha, mpaka ithibiti uharamu wake. Kwa asli hakuna hadithi yoyote yenye kuharamisha kwa yule mwenye janaba asifanye nini? Asisome Qur'an, au iko hadithi hiyo sahihi? Hakuna, zote zokuja ni dhaifu, wamezidhoofisha tena wanachuoni wa Kishafi pia wamedhoofisha. Kwa ndo akasema albara'atul asliya, ndio maana yake, kwa sababu hakuna dalili hata yasiha, ona, mpaka isihi ithibiti ma ile ambayo yasluhu, ithibiti lile ambalo yasluhu, linasilihi, linafaa, litakhsisi umumi, kuhusisha ule ujumla ile hadithi. Hadithi imekuja kiujumla kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Allah katika kila wakati. Sasa ije kuhusisha kuwa isipokuwa wakati fulani ilikuwa hamtaji, na hakuna hadithi hiyo. Sijui imeeleweka? Hakuna. Ndio maana yake al-asl al-bara'atu al-asliya, hiyo ndio maana yake. Kana yadhkuru Allah ala kulli ahyani, ilikuwa akimtaja Allah katika wakati wake wote. Walinaqli an hadhihi albaraa, walinaqli, na kuiondosha, kuigurisha, kuihamisha, pia ni lugha. An hadhihi albaraa, kutokana na baraa hii, yani kutakasika hivi kama nilivyoelezea, ukaitoa ukaipeleka, ah bwana haifai bwana. Anasema jambo hili qala Shawkani, amesema Shawkani, analijibu jambo hili katika Nailul Awtar katika juzuu ya kwanza karatasi ya 266, anasema amma adillatul mani'ina, ama hakika dalili za wale wenye kuzuia, min qira'ati alquran, kusoma Quran, liljunubi, kwa yule mwenye janaba, fal ajwibatu alaiha Kama yali majawabu, falajwibatu, majawabu alaiha, kuhusiana na jambo hilo kwa wale ambao wenye kuzuia kusoma Qur'ani kwa yule mwenye janaba, kama yali, majawabu ni kama yanayofuata. Akayataja. La kwanza, hadithu Ali, hadithi Ali ambao wanaitegemea wale wenye kuzuia kusoma Qur'an kwa yule mwenye janaba, ambayo inasema lam yakun yahjuzuhu, ilikuwa haimzuii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake ai yuhbisuhu, ilikuwa hakuna lolote lenye kumzuia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anil Qur'an, kusoma Qur'an, liljunubi, kwa yule mwenye janaba, shay'un, kitu chochote, laysa aljanaba, isipokuwa janaba peke yake. Kwa maana ilikuwa akiwa na janaba ilikuwa hafanyi nini? Hasomi Qur'an. Anasema hadithi hii ameipokea Imam Ahmad wal arba'a, na wanachuoni wanne. Wal jawab, na jawabu kuhusiana na hadithi hii, annahu hadithun dha'ifun, hakika hii ni hadithi dhaif, fi sanadihi, katika sanadi yake. Hadithi watu wengi wamezoea an Abi Hurairata, hadithi haianzii pale. Ukirejea katika asli ya vitabu kama Sahih Bukhari na nyinginezo, asli kuna nini? Kuna sanad, yani cheni, yani silsilatu ruwat, kuna cheni ya wapokezi ile hadithi mpaka kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anatajwa an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla huo kuna nini? Kuna watu tele wamekatwa pale, ili kutokana na sisi zama zetu hatutaki kusoma elimu ya dini, wavivu, ndio maana tukaikiwa ile tu hadithi ndogo. Tena nyingine hata huyo sahaba yenyewe haweko, wapewa hadithi tu yale maneno, hata hayo pia kushindwa kuhifadhi. Sijui imeeleweka. Sasa asema wale wapokezi katika hadithi hii, sanadi hii, kuna Abdullah ibn Salama, kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Salama alladhi, ambaye huyu taghayyar hifdhuhu, hifdhi yake ilibadilika, fi akhir umrihi, katika mwisho wa umri wake hifdhi yake ilibadilika. Na hii ni illa katika hadithi, katika ukisoma katika mustalah alhadith, hii ni illa, maana yake ni tatizo hili. Kwa akibadilika hifdhi yake katika mwisho wa uhai wake, zile hadithi zote ambazo alizipokea mwisho wa uhai wake zafanya nini? Hazikubaliwi. Waqad a'alla ad-Daraqutni alhaditha, na kwa hakika waqad a'alla, ameitia illa al-Imam ad-Daraqutni alhadith hii, ameitia illa katika kitabu chake al-Ilal. Kadhalika al-Imam al-Bazzar. وذكر الإمام الشافعي، نعم تاج الإمام الشافعي هذا الحديث حديثي، وقال كشكسم لم يقل أهل الحديث بثبوته. نانو الإمام الشافعي أنا سيما لم يقل، hawakusema ahlul hadithi, watu hadithi, bithubutihi, kuthibiti kwake hadithi hii haijathibiti, haijasihi. Wa dhakara al-Khattabi, na ametaja al-Imam al-Khattabi amesema anna al-imama Ahmad, hakika al-Imam Ahmad kana yuhinu hadith Ali, ilikuwa akizidhoofisha, ndo yuhin maana yake ai adhaafahu, akizidhoofisha hadithi za Ali, hadha hadithi ya Ali kama hii. وقال الإمام النووي في المجموع، نعم سيما الإمام النووي كتك المجموع شرح المهذب عنه كسيانه هو علي، akasema waqala ghayruhu, mafahamu yani kuhusiana, afwan, kuhusiana yule Abdullah ibn Salama akasema waqala ghayruhu, na wamesema wasikuwa yeye min alhuffadh almuhaqqiqin, katika watu ambao wale wanachuoni wakubwa ndio alhuffadh, wanachuoni wakubwa almuhaqqiqin, wenye kuyahakiki mambo, wamesema huwa hadithun dhaifun, hiyo ni hadithi dhaif. Ameanukuu maneno hayo al-Imam an-Nawawi. Wa naqala Ibn Hajar fi at-Takhlis al-Habir, na amenukuu al-Imam Ibn Hajar katika kitabu chake at-Talkhis al-Habir an Ibn Khuzaimah, kutoka kwa Ibn Khuzaimah qawlahu, kauli yake amenukuu akasema la hujjata, wala hakuna hoja fi hadithi Ali, katika hadithi Ali, liman manaa aljunuba, kwa yule mwenye kumzuia, kwa yule mwenye janaba, min alqiraati, kusoma, liannahu, kwa hakika laysa fihi nahyun, hakuna ndani yake makatazo, wa innama, na hakika si vinginevyo, Hiya hikayatu fi'li, hayo ni kama hikaya, manake ni maelezo tu, fi'li ya kitendo, manake si hadithi, haijathibiti. Waqad da'afa alhadithu, na amedhoofisha hadithi hii ash-Sheikh al-Albani,